Naam, hujambo mtazamaji na karibu katika taarifa za Journalist Samuel Brian Kenya. Iwapo ndio mara yako ya kwanza kujiunga kwenye channel hii, basi hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ili ukaweze kuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kupata taarifa zaidi kadri yanavyochipuka. Taarifa niliyokuleta hivi sasa ni taarifa ya tanzia ambapo mbunge wa eneo la Juja George Koimburi alipatikana leo alfajiri akiwa ametupwa katika shamba la kahawa lililo katika eneo la Kibichoi, kaunti ya Kiambu. Taarifa za ndani kuhusu kisa cha kupotea kwake na kupatikana hazijawekwa wazi na wahusika hawajatambuliwa. Koimburi anaripotiwa kufahamisha maafisa wa polisi kwamba alitekwa nyara na kupigwa na watu wasiojulikana waliomchukua nje ya kanisa moja huko Kiambu Jumapili alasiri. Polisi wamekanusha kuhusika katika kisa hicho, lakini wakathibitisha kwamba uchunguzi unaendelea kufuatia ripoti iliyowasilishwa na familia ya mbunge huyo jana Jumapili. Alipopatikana, Koimburi alikuwa amepoteza fahamu na alikuwa bado amevaa yale yale mavazi aliyokuwa amevaa jana alipotwaliwa na watu hao. Walioshuhudia walisema kwamba alibebwa kutoka shambani humo na ambulensi na kupelekwa hospitalini. Jana mke wa kiongozi huyo kwa jina Anne Koimburi alisema kwamba mumewe alikabiliwa na wanaume wawili waliojisingizia kuwa waumini ambao walimshika na kumwingiza kwenye gari. Gari hilo kulingana naye lilikuwa la rangi ya kijivu aina ya Subaru Forester na nambari yake ya usajili kulingana na Anna ilikuwa imeathiriwa kwa lengo la kutatiza utambuzi. Wanaume hao ambao walikuwa wamevaa mavazi ya raia hawakujitambulisha wakati wa kumchukua Koimburi. Asante mtazamaji kwa kuitazama taarifa hii, na iwapo hujasubscribe basi hakikisha kwamba umesubscribe, like video zetu, share pamoja na kukomenta.